Kulala na maiti.
Kuna possibility.
Now, according to story, kuna story fulani nilisoma. Jamaa fulani alikuwa anafanya kazi kwa mochari na alikuwa na doze na maiti. So the moment alikuwa na doze na maiti, hapa kwake kulikuwa kuharibika kabisa. And akapata dem sasa ako hai. Si wakaanza game, lakini akienda game lazima azime stima, na ndio maana asemanga mimi lazima stima iwe on, nione mahali naingia.
Haya, hata mimi lazima nikague.
Mimi lazima nikague mahali.
Sasa yeye ilikuwa
Yeye anazima. So baadaye baadaye akaona huyo dem akaanza kufeel itchy itchy chini. Akaendanga hospitali. Kwenda hospitali kwa gynecologist. Unajua daktari wa gynecologist, producer?
Yes.
Eh, huyo anatibu hii area. Akastudy, akaangalia, Eh, anaangalia akaona, ah, dalili ziko kwa huyu mudem, ile bakteria iko hapa ni ya bakteria dead.
Anakagua kinywero. Ni ya mkufi.
Ya mkufi. So akamuuliza, akaanza kumuuliza maswali tu hapo polepole.
Wewe ulipatana wapi na mkufi?
Hata ako like, "What do you do?" Ako like, "Mimi nafanya hii." Juu iko like kuna nini imeingia juu zile bakteria ziko ndani according to nini Ni za mtu amededi.
Za mkufi.
Uto tu vidonda tu madudududu tuko ndani. Alafu akauliza na jamaa. So ndio hata yeye mwenyewe akaendanga nini nini jamaa anafanyanga kwa mochari.
Mochari.
So ikapatikana, ah, huyu jamaa alikuwa na dozi na maiti.
Bulanda.
Sasa ametoa zile nini pale akaleta kwa demu.
Bakteria zenye alitoa kwa ule mkufi.
E, sasa zilikuja zikakuwa kwa mtu ako hai.
And do you know viruses and bacteria? One thing I would like to educate each and every person. Viruses and bacteria usually remain dormant. Yes. You may think Zimekufa.
Zimekufa. But bado.
For instance, HIV, immediately after a person dies, 1 to 12 hours, those viruses, those bacteria, they are still fresh. I better not lie.
Na, speaking of that, there's a mortician ambaye alikufa juu ya TB.
TB.
Na hii TB aliipata akiwa wapi? Kwa mochari.
Kwa mochari.
So Hapa Nairobi actually.
Hapa tu Nairobi.
So unapatanga due to lack of proper
PPE.
PPE, unapata unakuwa exposed to these diseases ambaye is a risky job with poor salary.
Hapo kwa poor.
Hapo nitarudi hapo kwa poor.
Insist.
Yeah.